Katika jina la weza la Yesu Kristo. Wastahili kutukuzwa Jehova Mungu, wewe uishie milele, Mungu mwenye nguvu usiyejua kushindwa na jambo lolote. Yale unayo yakusudia wayadhihirisha kwa kuyanena, na yale yote uyanenayo yanatendeka sawasawa na mapenzi yako makamilifu. Hii ni fursa nyingine iliyo njema kupitia nguvu katika neno kwa kila anayeambatana nami. Mkono wako wa milele usiokuwa na ufupi na usioweza kushindwa, na uwe juu ya kila mmoja anayefuatilia nguvu katika neno sahihi. Uwe wewe jawabu, suluhisho, hekima, sauti yenye kuelekeza, na yale yote yaliyo katika matumaini ya milele yaambatane na maisha yake vivyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena katika majira kama haya, katika wakati ambao tunashirikishana siri za ufalme na kupokea ufahamu. Hili ni agizo la Mungu juu yangu: wafundishe maarifa hao walio katika Sayuni, na kukomesha machozi kwa wale walio wake. Hivi ndivyo ninavyoamini ya kwamba umbali huu kupitia Hebron TV na Hebron Media kwa ujumla wake, mkono wa Mungu haukuwa mbali na maisha yako. Nawe utafanya vema kabisa ukiwashirikisha wengine habari ya Hebron TV na Hebron Media katika platform zake, kwa kuwa hivyo tu ndivyo unavyoweza kuyaponya, kuyabadilisha na kuyaganga maisha ya wengi ambao mkono wa Mungu unapowafikia, mkono wako hautapoteza ijara yako. Naam, tumekuwa na nyakati na majira ya thamani kubwa kutoka katika nyua za mji wa Bwana. Tunanena katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Tumetoka katika juma la kuangaza kwa hatima yetu kwa nguvu ya hekima ya Mungu, na nina hakika kabisa ya kwamba mdhihirisho wa Mungu katikati yetu haukuwa jambo linaloweza kumwepuka mtu yoyote, jambo ambalo lingeweza kumwepuka mtu yoyote. Shuhuda za matendo ya Mungu, uwepo wa Mungu katikati yetu, kicho chake katika roho na kweli, haya ndiyo fahari yetu ya daima. Na kwa sura hiyo ndivyo tunavyotazamia katika kila wakati tunapokusanyika, majawabu na suluhisho la kila dawaa huwa katikati yetu. Kwa vipindi vinne mfululizo vilikuwa ni sehemu ya kwanza ya vipindi ninavyovipa title Fimbo ya Udhalimu, kamata moto na uteketee, kwamba fimbo ya udhalimu haitajiinua juu ya fungu la wenye haki, sawasawa na Zaburi 125 mstari wa 3. Katika vipindi vile vinne tumenena mambo kadha wa kadha, na mwisho wa yote nilihitimisha na kunena ni wakati gani fimbo ya udhalimu huwa inainuka, mara baada ya kuainisha aina ya fimbo unazoweza kukutana nazo katika maandiko, na mara baada ya kuainisha mambo kadha wa kadha, tukafika mahala pa kukueleza Zile tunazoziita ishara ambazo ni practical signs ya kwamba fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako, na zile ishara ambazo ni ishara unazokutana nazo siku kwa siku. Ni kama tulivyonena kwamba wakati maisha yako yalikuwa yanaendelea vema na kwa ghafla ukajikuta unaanza kuwa na safari ya kurudi nyuma na maisha yako yanarudi nyuma kwa kasi. Na jingine ni pale tuliponena wakati unapojikuta unakutana na majanga, majanga na bahati mbaya usizoweza kuzielezea. Nyingine tuliponena ya kwamba wakati mtu aliyekuwa na mcha Mungu, mtoto wa Mungu mwenye kicho cha kweli cha Mungu, na ghafla anageuka anaanza kuogelea katika ulimwengu wa dhambi zenye kuhuzunisha moyo, na dhamiri yake na maisha yake hakuna kinachomwambia unafanya nini wewe. Na kingine tuliponena wakati unapigwa kwa afya yako, ni pigo la afya yako linaloashiria ya kwamba umetekewa kwa namna ambayo kila kilicho ndani yako kinasema huu ndio mwisho wako. Na kile kingine tulichonena ni maisha ya mtu anayeenda kwa kupapasa, mtu anayeenda kama mtu aendaye gizani. Na nilipokuwa nikifanya hitimisho katika kipindi cha mwisho, kipindi cha 4 cha sehemu ya kwanza, hii ndio ilikuwa ahadi yangu kwamba nitaenda nawe vipindi vinne vya sehemu ya pili, na hii inaenda kukupa wewe hitimisho linalokueleza ishara za ulimwengu wa ndoto zako, kwamba fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako. Tumenena kuhusiana na practical signs, na sasa tunachokihitaji ni kugusa kile ambacho tunakiita the dream symptoms. Ni aina gani ya ndoto? Nitakuwa nikikueleza ndoto kama 10 kwa kila kipindi, na kwa sura hiyo zinafanya iwe aina ya ndoto kama 40, na hii sio jumla yoyote, kukuleta mahala pa kutambua kwamba kuna fimbo ya udhalimu inainuka juu ya maisha yako. Maandiko yanatueleza kuna kile kinachoitwa fimbo ya udhalimu. Inapoinuka katika maisha ya watu, inafanya wenye haki kuinua mikono yao katika yale yasiyokuwa sahihi. Maandiko yanatueleza katika kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 7 mstari wa 11, udhalimu umeinuka ukawa fimbo ya uovu. Huu ni udhalimu umeinuka na umekuwa fimbo ya uovu. Anasema hapana mtu atakayesalia miongoni mwao, maana yake inawaandama wote, wawe ni watu wa familia, wawe ni watu wa jamii, wawe ni watu wa huduma, wawe ni watu wa biashara. Hii fimbo ya udhalimu inafanya nini? Anasema wala katika jamii yao, anasema miongoni mwao itawaandama wote, wala katika jamii yao, wala kitu katika utajiri wao, wala hakutakuwa na kutukuka kati yao. Kwa lugha nyingine, inapiga watu, inapiga vitu, inapiga utukufu hii fimbo ya udhalimu. Na ukiisha kujua ya kwamba kuna fimbo ya udhalimu inayoyapiga maisha ya watu, nimenena tena katika vipindi vya mwanzo umuhimu na aina ya fimbo zilizoko katika maandiko. Ndivyo ambavyo fimbo ingeweza kuwa na mamlaka ya kutawala katika mataifa yetu ambayo ni mataifa ya kidemokrasia. Tuna fimbo moja huwa inakaa katika mabunge, kwa Kiswahili kilicho rasmi inaitwa siwa. Bunge haliwezi kukaa bila ya fimbo hiyo kuwekwa, kwa maana ya kwamba hii ndiyo mamlaka waliopewa wananchi. Hii ndiyo mamlaka inayoweza kusema chochote kinachozungumzwa bila ya fimbo hii kuwepo.
Hicho kilichozungumzwa ni batili. Chochote kinachotendeka bila kujali kolam ya watu imetimia, bila kujali hoja zinazozungumza ni muhimu kiasi gani, bila ya fimbo hii kuwepo, hicho kinachotendeka hapo ni batili. Je, fimbo inajadili chochote? No. Je, watu wakiwepo simetosha? No. Hii inamaanisha nini? Fimbo iliyokuwa ikiwakilisha ufalme ndiyo fimbo iliyowapa mamlaka watu kujitawala wenyewe. Kwa sura hiyo utatambua mabishano ya nani atawale ndiyo yaliyoamua juu ya fimbo ya wazee 12 waliosema kila mmoja wao anaweza kuwa kuhani, na Mungu akanena walete fimbo zao wote, na fimbo ya Haruni ikachanua, ikatoa maua na ikatoa matunda, na hivyo ikathibitika ya kwamba Mungu amemchagua Haruni na nyumba yake wawe makuhani juu ya Israel milele. Sasa tunachokigusa katika sehemu hii ya pili, vipindi vinne, ni ishara inayotokea katika ulimwengu wa ndoto zako kwamba fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako. Kwa nini hasa iwe ni hoja inayohusisha ulimwengu wa ndoto zako? Ulimwengu wa ndoto za mwanadamu ndio ulimwengu ulio rahisi kabisa, unaomjulisha kila mwanadamu hali yake kiroho ikoje. Ule ni ulimwengu unaokujulisha status ulionayo, hiyo hali yako ya anga, the spiritual atmosphere, kwamba kuna anga la namna gani katika roho, na ndiyo namna pekee inayoashiria kwamba wewe mwanadamu ni roho, una nafsi, unaishi katika mwili huu. Wapagani wanaota ndoto, wasio na dini wanaota ndoto, wenye dini wanaota ndoto, wanaomcha Mungu wanaota ndoto, wasiomcha Mungu wanaota ndoto, waliosoma na wasiosoma wanaota ndoto, walio juu na walio chini wanaota ndoto. Nebukadneza hakuwa na agano na Mungu wa kweli, alikuwa na miungu yake wa Kikaldayo, lakini alitembelewa na ndoto iliyo sahihi. Na Nebukadneza ndoto yake ilitafsiriwa na Daniel, ikawekwa katika kumbukumbu za maandiko. Farao hakuwa na agano na Mungu Jehova, aliota ndoto iliyotafsiriwa na Yusufu, na kumbukumbu yake iko katika maandiko, katika Biblia. Yusufu mumewe Mariamu aliota ndoto iliyoyaponya maisha ya Yesu. Petro aliota ndoto iliyokuwa maono yaliyomwelekeza kwenda kumhudumia Kornelio. Na kwa sura hiyo utatambua ya kwamba ndoto ziko za namna tatu tofauti. Ya kwanza ni ile inayokuja kwa sababu ya wingi wa shughuli za mchana kutwa. Kwa sababu ya wingi wa shughuli za mchana kutwa, yale ambayo unakaa mchana kutwa ukiyatenda na kuyaishi, na ukayaota usiku wake, umeyatafakari, ukayafikiri, na unapoyaota yanaweza yasiwe na maana yoyote na yasiwe na ujumbe wowote ulio na upekee. Na ndoto nyingine huja kutoka katika vyanzo vya adui au mkono wa shetani. Na tatu, ndoto huja kutoka kwa Mungu. Na kwa sura hiyo ni juu yako, kati ya majawabu ninayotamani kuyapendekeza kwako katika majira haya ni wewe kuwa na ufahamu wa kupambanua na wewe kuwa na ufahamu wa kujua kwamba chanzo cha ndoto hii ni nini na kinakutaka ufanye maamuzi gani. Katika awamu hii ya pili na vipindi hivi vinne, kile ninachojaribu kuconcentrate ni kukuletea wewe ndoto zinazoashiria kwamba kuna fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako, inapiga kona mbalimbali za maisha yako. Nami ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba mwisho wa yote maisha yako yapewe pumziko. Ni maisha namna gani haya? Ni ndoto za namna gani hizi zinazoashiria kwamba maisha yako yanapigwa na fimbo ya udhalimu? Ya kwanza ni pale ambapo unaona wadudu wa uharibifu wanashambulia katika biashara yako. Hapa tunamaanisha nini? Kuna mende, kuna panya, kuna mchwa. Unaota ndoto katika ulimwengu wa ndoto zako, nawe umeona biashara yako imepigwa, imeliwa, imeharibiwa. Hiyo ni ishara inayosema vyanzo vya mema yako viko hatarini. Viko hatarini. Kuna mkono wa kipepo unaotaka kuyala, hakuna atakayeyafaidi, yako katika hatari ya kuharibiwa. Na kwa sura hiyo kuna sauti inayokuambia chukua tahadhari. Kama ni mtu uliyefungua mlango wa hayo kukutokea, chukua tahadhari na uweze kukabiliana ili maisha yako yapate kugangwa na kuponywa na kuwa salama. Ni kuwaona wadudu waharibifu. Unapokutana na hali ambayo hasa mpaka inakutisha, umefungua hii ni biashara, ukakuta kila kitu kimeliwa na panya. Umefungua biashara unakuta kila kitu kimeliwa na mchwa, hakuna cha kuchukua. Umefungua hii ni duka au ni biashara ya kuuza vitu vyovyote vya thamani, kama ni nguo au ni nini, na ghafla unakuta kila mahala kumejawa na mende. Hiyo isikwambie ni ndoto tu, ikwambie kuna jeshi la uharibifu linalokusudia kuharibu vyanzo vya mema yako. Jambo la pili ni aina gani ya ndoto hii inayokuambia fimbo ya udhalimu imeyainukia maisha yako? Ni pale ambapo mbwa wanaing'ata mikono yako. Mbwa wanapong'ata mikono yako katika ndoto zako, inamaanisha nini? Hii inamaanisha adui wanashambulia kazi za mikono yako. Nimenena tena na tena mara nyingine, hasa nilipokuwa nikiongea topic ninayoiita kichwa changu kichwa changu, kwamba kuna shambulio la miguu ya mtu linawakilisha mwenendo wa mtu, njia za mtu, hatima ya mtu. Shambulio la mikono ya mtu inawakilisha matunda ya mtu, kazi za mtu, yale yaletayo faida ya maisha ya mtu. Na kichwa cha mtu ndicho kinachobeba baraka ya mtu na kinachobeba mema ya mtu, kinachowakilisha utambulisho wa mtu na hatima ya mtu mwenyewe. Na kwa sura hiyo, wakati ambapo kunatokea mbwa katika ulimwengu wa roho, that is the spirit of resistance, wakati wowote unapokutana na roho ya mbwa katika ulimwengu wa roho, inamaanisha kuna roho inayokupinga usiende kule unakotaka kwenda au ulikotakiwa kwenda ufike. Na kwa sura hiyo, mikono yako inapong'atwa au ikarambwa, inakuambia kazi za mikono yako ziko katika hatari ya kufanywa ukiwa, ziwe hazina matunda yoyote. Tatu, tazama wakati wowote unapoona ulimwengu wa nyoka na joka unakushambulia, na hasa pale tunapoongelea kuhusiana na Marine Kingdom au ufalme ule wa majini, yaani vitu kama mamba, kenge na nyoka kwa ujumla wake. Hivi ni ishara ya kwamba ufalme wa wakuu wa giza, yaani kazi zinazoamriwa kutoka katika baraza ya ukuhani wa kichawi, ndiyo inayokushambulia moja kwa moja. Hiyo haiwi kama ni kwa bahati mbaya.
Mara unapoandamwa, mara unapokimbizwa na ukashambuliwa na viumbe hawa ambao ndani yake wanabeba madhara makubwa, wamemaanisha kuondoa uhai wako, wamemaanisha kuua, wamemaanisha kuangamiza. Maandiko yanatuambia kwamba tutakanyaga nyoka na nge. Nyoka anawakilisha mauti na nge anawakilisha mateso, maisha machungu, maisha ya taabu, maisha yasiyo na pumziko lolote. Hivyo wakati wowote unapokutana na shambulio la Marine Kingdom, tambua ya kwamba haiji kama mtu anayeshambuliwa kwa nasibu. Hilo ni shambulio la kimkakati lililomaanisha kwamba unaandamwa ili upotee. Namsihi Mungu ya kwamba yeye mwenye kugeuza yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana, na awe Mungu atakaye kutetea, atakayepigana upande wako na kuandama wa kuandamao. Ni katika majira hayo ndipo inapokupasa kuinuka, kwa kuwa nyoka na nge huwa hawana patano lolote. Nyoka na nge huwa wanahitaji kuangamizwa kwa moto wa Bwana. Na kabla kipindi hiki hakijaondoka hewani, moto wa Bwana ukawe wigo na ngome inayokuzingira wewe, na maisha yako yakaone kupewa utulivu katika yeye, kwani yeye akikutetea utakuwa umetetewa, yeye akikupigania utakuwa umepiganiwa, yeye akikupa utulivu utakuwa umepata pumziko la hakika. Na itendeke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nne ni aina gani ya ndoto hii inayokuambia fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni pale ambapo unaona ukisafiri na gari lako likatekwa au gari lako limewekwa kando ya njia na hauendi umbali wowote, hasa inapotokea umehangaika nalo mpaka unaamka katika ndoto, hujalipata gari hilo na haujaanza safari ya kule unakotaka kwenda. Hiyo inamaanisha it's the caged progress, wakati maendeleo, kupiga hatua kwako, kuendelea kwako mbele, ustawi wako unapokuwa caged, umenaswa, umekamatwa, ukawekwa katika tundu, ukawekwa katika kizimba, ukawekwa katika shimo, ukafungwa katika chumba cha giza. Wewe saa hizo unageuzwa kuwa mtu aliye dhaifu na aliye duni, na mara kila unapojaribu kufanya chochote katika maisha yako unakuwa huendi popote, kwa sababu hatima yako, ustawi wako na hatua za kuendelea mbele kwako zimenaswa, zimekamatwa, zimechukuliwa mateka. Ni juu yako kutambua ya kwamba unachokihitaji ni kuingia kwenye network ya watu watakaopambana kwa niaba yako ili upate kukombolewa. Namaanisha nini hapa? Ni kama mtu ambaye huwa ni mateka au mtu aliye gerezani, akijaribu kutoroka pengine anaweza akafanikiwa, lakini ni hatari kuliko kama mtu aliyetekwa akiokolewa na watu walio nje. Hiyo ndiyo ninayoimaanisha kuwako na network ya waombaji, watu ambao watasimama upande wako ili uondolewe katika umateka wowote uliokuteka. Na hasa ni kwa sababu ili utekwe kama hivyo, mtekaji amepanga mkakati wake kutokea mbali, akakufanya wewe kuwa ndio target yake mpaka anapoteka chombo chako cha usafiri, maisha yako yako mashakani. Na wanaokuokoa wanapaswa kuwa na strategy vile vile, wawe na mkakati unaoeleweka, utakao kuleta wewe mahala pa ukombozi mkamilifu. Tano, ni kitu gani kinachoashiria kwamba ndoto unayoota ni ndoto inayoashiria fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni pale ambapo kuna kuwako na watu unayoota ndoto umevaa nguo za viraka viraka, umevaa mavazi yaliyochanika chanika, na pengine unaenda ukitembea ukiwa peku, hauna viatu miguuni mwako, na unashangaa viatu vyako vilienda wapi. Na mara nyingine pengine ulipokuwa ukianza safari ulikuwa navyo, na umefika mahala hauna viatu, na mavazi uliyovaa ni mavazi yaliyo makuukuu. Umevikwa mavazi ya viraka viraka, mavazi yaliyotoboka toboka au kuchanika chanika. Hii ni fimbo ya udhalimu inayomaanisha maisha yako yarudi katika hatua ya kuwa sifuri tena. It's the back to square one spirit. Wakati unarudishwa kuwa sifuri, ni kusema ulikuwa umepiga hatua kwenda umbali fulani. Mungu alikuwa amekusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu alikuwa amekufanikisha katika mambo kadhaa. Kama ni aina ya mtu ambaye ulikuwa shule unasoma kuanzia mwaka wa kwanza, unakwenda labda unafika mwaka wa mwisho, kama ni watatu au ni mwaka wa nne au ni mwaka wa tano kwa digrii za miaka 5. Na mwaka wa tano jambo linatokea na unaondolewa kabisa katika system. Unakuwa huwezi kugraduate, unakuwa huwezi kuingizwa katika kumbukumbu ya watu ambao wamekaa wakiandama degree hii kwa miaka 5. Na yale yanayoenda kutokea ni mambo ambayo bila kujali inakugharimu nini, inakuwa ni jambo usiloweza kuligeuza. Haya yanapoyatokea maisha ya watu huwa yanatosha kufadhaisha maisha ya kila anayekuzunguka. Sijasahau moja ya siku nilipokutana na huyu kijana. Alikuwa akisoma chuo kikuu cha Mzumbe kule Morogoro, na amesoma hadi mwaka wa 3 wa degree yake. Na moja ya siku tukio likatokea alilozozana na mmoja wa wakufunzi wa chuo hiki. Na mkufunzi huyu ni kati ya malecturer ambao anashikilia somo lake, na akamwapia kwamba nitakukomesha. Kwa hivyo alichokifanya ni nini? Ni kumkamata kwa somo moja, na akawaomba wengine wawili watatu, na wao nao wamkamate mwanafunzi huyo huyo kwa somo moja. Nao hawakuwa wanajua kwamba alipomwambia mkufunzi huyu kamwambia na yule na yule. Kwa hivyo wote wanne wanapokuwa wamefanya jambo lile, huyu kijana ni katika mtihani wake wa mwisho, alijikuta amepoteza fursa yote aliyokuwa anatakiwa. Amefanya kila aliloliweza na kukata rufaa mpaka kwa wale ambao ni external examiners, lakini hali kadhalika hakukuwako na msaada wowote. Fadhaa imemkuta mama kwa sababu amemlea akiwa peke yake bila ya baba yake. Na huyu kijana alikuwa ni kama mtu aliyepigwa na kitu kizito, ameacha kuwa yeye mwenyewe. Katika siku na saa anapomleta mbele yangu ili ahitaji msaada wa maombi, ni mtu ambaye amekata tamaa ya kuishi duniani. Ili lazima mama akae nje kando kidogo, ili niongee mambo yanayohusu nafsi ya kijana huyu. Kufanya habari hii iwe fupi kidogo, Mungu alimpa mwanzo ulio mwema, Na katika siku ambayo huyu kijana alikuwa ana graduate sasa, hakuna wa familia yake aliyekuwa anaamini, kwa sababu mpaka siku ambayo amekuja ameleta joho la graduation nyumbani, mama ndiye anasema hey, kumbe ni kweli. Ndipo anaanza kuwapigia dada zake na watu wengine kwamba kijana huyu ndugu yenu ana graduate, njooni tufanye jambo na tukae tuone, tukitoka kwenye mahafali kule chuo tuende mahala tuwe na sherehe kidogo. Ikaandaliwa sherehe ya ghafla, kwa sababu matarajio yao yalikuwa ni matarajio ya watu ambao wameshindwa na kukata tamaa. Na nena na maisha ya mtu ambaye adui ameona furaha kuyageuza maisha yako kurudi katika hatua ya kuwa sifuri. Ulikuwa na ndoa na sasa urudi tena kuwa kama mtu ambaye hajawahi kuwa na ndoa. Hiyo ndiyo furaha ya shetani. Ulikuwa na watoto na unarudi sasa kuwa kama mtu ambaye hajawahi kuwa na uzao. Hiyo ndiyo furaha ya fimbo ya udhalimu. Ulikuwa umeinuka kiuchumi na sasa una madeni tu, na sasa unaombaomba ili upate mkate wa kula. Hiyo ni kazi ya fimbo ya udhalimu. Ulikuwa mtu mwenye kibali pande zote, na sasa hakuna anayekuelewa kwa usemi wowote. Hiyo ni kazi ya fimbo ya udhalimu. Bwana mwenye kuyageuza yasiyogeuzika na ayageuze maisha yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la sita ni aina gani ya ndoto hii inayokuambia ya kwamba fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kwamba katika ulimwengu wa ndoto zako unanyang'anywa au kuibiwa vitu vyako vilivyo vya thamani. Hii inamaanisha nini? Uko katika hatari ya kupoteza fursa, milango na mema yaliyoagizwa na Mungu kuja katika maisha yako, na kuna mkono unaoyaiba. Na hapa anamaanisha nini? Pale mtu ambapo unakutana na hali ya kwamba unapoteza labda ni mkoba, ndani ya mkoba una vitambulisho vyote, ndani ya mkoba una pesa zako, ndani ya mkoba una dokumenti zote za muhimu, ndani ya mkoba una passport, ndani ya mkoba una labda vito vya thamani. Nawe unajua kwamba haikuwa kama mtu ambaye uliuweka mahala ukasahau, na pengine utakapokumbuka baadaye utaukuta pale ulipoweka, bali ni mkono ulionyooshwa ukaiba kwa makusudi. Na nena nawe ya kwamba malaika wa Bwana wale wavuvi na wawindaji, kama ndiwe uliyeota ndoto hiyo, sawasawa na Yeremia 16:16, wawaandame wevi hao wakarejeshe kila kilichoibwa kutoka katika maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila kilichoibwa kirejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Ni kwamba karibu kila kitu ambacho huwa kinaweza kuibwa, Mungu huwa anayo namna ya kukirejesha, iwe kinahusu afya yako, iwe kinahusu mahusiano, iwe kinahusu fedha na mali, iwe kinahusu ufunuo. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa mkono wa mwivi unapokuwa umeiba mema hayo, kunaweza kutokea distraction, kunaweza kutokea kupoteza mwelekeo, na kwa sura hiyo ikawa ni vigumu kwako wewe kungojea mpaka Mungu akurejeshe pale ambapo ulikusudiwa kuwa umewekwa na Mungu.
Kwa hivyo usalama huwa ni nini? Mwivi asiibe. Mungu aliyekubarikia mema haya na awe mlinzi wako, awe ngao yako, awe mwamba wako, awe kimbilio lako la hakika. Hata ikawe ya kwamba usinyang'anywe uzao wako, usinyang'anywe heshima yako, usinyang'anywe ndoa yako, usinyang'anywe hatima yako, usinyang'anywe kibali chako, usinyang'anywe milango ile ya fursa ya mema aliyokupatia Mungu, katika jina la weza la Yesu Kristo. Jambo la saba ni aina gani ya ndoto hizi tunazonena ya kwamba ni ndoto zinazoashiria kwamba kuna fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni ndoto zile ambayo utakuwa umeota kuwa umebeba mzigo mzito katika ulimwengu wa ndoto zako. Unaenda ukiwa umebeba mzigo mzito, nao unakuelemea sana, hasa wakati ambapo unatafuta hata mtu wa kukusaidia au mtu wa kukutua mzigo huu, haumuoni na haumpati. Na mara nyingine inakuwa mbaya zaidi wakati ambapo ndoto hii ya kubeba mzigo ndiyo inayojirudia tena na tena, tena na tena. Unautoa wapi ili uende nao wapi huelewi, lakini mzigo huu unakuelemea mno. Katika kila wakati unapofumba macho yako upate kupumzika, mzigo huu uko juu yako. Hii ni kukuambia kwamba fimbo ya udhalimu imekusudia kuyafanya maisha yako yaende kwa ugumu, yaende yakiwa yanaenda kwa uzito, lakini imekusudia kufanya juhudi yako kuwa ni juhudi isiyokuzalia matunda yoyote, iwe ni juhudi iliyopotea. Yaani, kama unakwenda kubeba mzigo huu, uwe ni mzigo wa mateso tu ambao ushuhuda wa fahari yake, faida yake, baraka yake hautaiona. Yesu Kristo alikuja kwa kazi ya msalaba. Tumepewa kubadilishiwa kiungu, yani the divine exchange. Yeye mwenyewe alitwaa huzuni yetu, aliyachukua masikitiko yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake yeye sisi tumeponywa. Hivyo Mungu huyu na akutue wewe mzigo huu, kama ni mzigo uliourithi, kama ni mzigo ulioubeba mwenyewe kwa njia zako ambazo unazijua au huzijui, kama ni mzigo uliobebeshwa kwa mkono wa mtesi unaokutaabisha, leo hii kupitia nguvu katika neno, iwe ndiyo siku ya mwisho ya mzigo huo mabegani mwako. Maana imeandikwa katika Isaya 10:27, katika siku ile mzigo mzito utaanguka kutoka mabegani mwake, na kwa upako kongwa litavunjwa. Natamka juu yako kila namna ya mzigo mzito kuanguka na uanguke toka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mzigo huo mzito uanguke toka juu yako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nane ni nini hiki tunachokiita ni aina ya ndoto zinazoashiria fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni pale ambapo unaota ndoto zinazoashiria kufungamanishwa na viumbe wanaoenda mwendo wa polepole, viumbe kama kobe, viumbe kama jongoo, viumbe kama kaa, yani crabs. Viumbe hawa ni aina ya viumbe wanaonena nini? Maisha yako yataenda kwa uzito, maisha yako yataenda kwa kucheleweshwa, maisha yako yataenda yakiwa yamekataliwa vitu ambavyo kwa halali ni vyako wewe.
Sijasahau moja ya siku nilipopokea simu ya huyu mama ambaye amenipigia akiwa amefadhaika sana. Anasema ameota ndoto akiwa katikati ya kobe, lakini yeye mwenyewe pia alikuwa amegeuka, amebadilika, amekuwa kobe. Kwa lugha nyingine ungeweza kusema, kwa wewe usiyeweza kuzingatia nini kinaendelea katika roho, it's just like a nightmare, kwamba mtu tu ameota ndoto ya kutisha ambayo haieleweki ni nini, lakini ilikuwa ni kitu kilichoenda muda mrefu. Anakumbuka kobe wengine walichokuwa wanaongea kwake, na anakumbuka yeye ambavyo jumba lile alilokuwa kabeba lilikuwa linamwelemea na amepindana mgongo na anatamani hilo jumba liondoke, mpaka anashtuka kwenye ndoto ile. Alikuwa akikumbuka kila kitu. Ni pengine ni vitu vinavyokuwa ni nadra kwa walio wengi kujikuta ukiwa kwenye position kama hiyo. Lakini tazama wewe ambaye kila unakoenda katika ndoto zako unamuona kobe mahala, labda amefungwa, labda mara nyingine kama si kobe unawaona kaa. Wale tunaowaita kaa ni wale viumbe wa baharini ambao anapotaka kutembea hatembei kuelekea mbele anakotazama, anatembea akienda upande upande, na huwa haendi umbali wowote. Kwa hivyo kama ni aina ya maisha ya mtu ambayo yako programmed kwa roho ile ya tunaita ni iwe ni jongoo, iwe ni konokono, iwe ni kobe au kaa, na katika kila wakati unapokuwa programmed namna ile katika ulimwengu wa roho, hicho kilicho program maisha yako kwa sura hiyo kinamaanisha kwamba maisha yako yaende mahala pa mkwamo. Yale ambayo wengine wanayakamilisha kwa miaka miwili, wewe unamaliza miaka 20 hujayakamilisha. Wengine wanamaliza shule kwa wakati, wewe shule yako inachukua miaka zaidi. Wengine wanaoa, wanaolewa, na wewe unabaki ukiwa katika position ya kungoja yaliyo mengi, hauyaoni yakija. Wengine wanakuwa na uzao, wewe unacheleweshwa. Wengine wanaenda safari ile, wanarudi wakiwa na shuhuda zao, na wewe umefungiwa kongwa la kucheleweshwa. Bwana aliachilia mkono wake wenye nguvu juu ya Eliya Mtishbi, na kwa mkono huu wenye nguvu juu ya Eliya Mtishbi, tazama nini kimetokea. Mkono wa Bwana ulikuja juu yake, naye akapiga mbio mbele ya gari la farasi, hata akaingia mjini Yezreeli kabla ya Ahab na wengine waliokuwa katika farasi. Ni Mungu mwenye uwezo wa kukukwamua kutoka mahala pa safari ya maisha inayoenda kwa uzito, mkwamo na kwa mwendo wa polepole. Leo hii mkono wake na uje juu yako, akukwamue kutoka katika kila namna ya mkwamo na mwendo wa kwenda kwa uzito. Jambo lile la tisa ni ndoto namna gani hii inayomwambia mtu ya kwamba fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yako? Ni mtu yule anayeota ndoto ya kuona buibui na utando wa buibui. Na mara nyingine huyo buibui na utando wa buibui huweza kuwa anadhihirika hata katika ulimwengu wa damu na nyama kwa maisha ya mtu huyu ambaye mahala ambapo wengine wamepita wakiwa wengi wamepita hapo, na wewe unapopita unashangaa unanaswa na utando wa buibui, iwe ni mikononi au ni usoni. Kama unaingia kwenye lift hii na wengine wote wameingia hapo, wamepita mlango huo huo, Na kwa nini uingie wewe unaswe na utando wa buibui? Huyu buibui ni buibui wa kiroho, sio wa damu na nyama. Ni ofisini, kila unapotaka kuingia utando huu wa buibui unakunasa. Mahala pa biashara, kila unapotaka kuingia utando huu unakunasa. Mahala pa ibada, kila unapotaka kuingia utando huu wa buibui unakunasa. Hii inamaanisha nini? Buibui ni roho inayo strangulate, inanyonga, inaua, inaondoa uhai wa yale yaliyo ya thamani katika maisha ya mtu. Mungu ndiye anayeyabarikia maisha ya watu na mema. Wakati baraka yako au mema yako yanauawa, maanake ni kwamba utajishangaa kuwa na jambo moja katika maisha yako, kwamba unapokea mema mengi, lakini mema mengi yote uliyopokea yanaishia kuwa kitu kilichokufa mikononi mwako. Na ni kwa nini utando wa buibui? Ni kusema kwamba buibui hana mbawa, buibui hana uwezo wa kufanya mawindo yeye mwenyewe, lakini anaponasa viumbe wenye nguvu kuliko yeye kupitia utando wake, ni ili kusudi mwenye nguvu huyo aishiwe nguvu kwa nguvu ya utando wa buibui, na buibui anapokuja anamnyonya damu au anamla kiumbe huyu aliyekuwa na nguvu kuliko yeye. Ni moto wa Bwana utakaoteketeza kila aina ya utando wa buibui na buibui mwenyewe anayeandama maisha yako. Haya ni mafumbo ya Roho, na haya ni ufunuo wa Roho kwa wale wanaopewa neema ya kuyasikia. Na jambo la mwisho ni nini linaloashiria ndoto ya mtu ambaye fimbo ya udhalimu imeyainukia maisha yake? Ni mtu yule ambaye unaota ndoto ya kuwa umefungwa na minyororo, umefungwa na pingu, au kuna kufuli zito limefunga mahala ambapo ulitamani pawe pako wazi. Hii ni ishara inayoashiria kwamba harakati za maisha yako zimefungwa. Umekutana na hali ya shambulio la kufunga harakati za maisha yako. Harakati ni nini hasa? Mwanadamu anapofungwa hufungwa au miguu au mikono, na miguu inapokuwa imefungwa hii tunaita mikatare, na mikono inapokuwa imefungwa hii tunaita kuwa ni pingu, na mahala panapokuwa pamefungwa kama mapito au malango hii tunaita kufuli. Kwa sura hiyo, kufuli linapokuwa limefunga njia zako, huwezi kuingia wala kutoka. Hilo ni shambulio la harakati zako. Huwezi kuendelea na safari katika geti, lango lililofungwa. Kama lango liko wazi, linakuambia njoo, kuna green light, endelea na safari. Miguu imefungwa, huwezi kwenda popote. Kama miguu iko huru, inaweza kutembea, na lango liko wazi na mikono imefungwa, inakwambia nenda kama mtu anayetembea, lakini hautoweza kufanya chochote, hasa kama mikono hiyo imefungwa nyuma ya mgongo wako. Maana yake inakwambia yote unayoweza kuyafanya ni kutembea huku na kule mpaka upate mtu wa kukusaidia kuvunja pingu hizo. Ni mambo gani hasa unafanya ili uweze kuondoka katika fimbo hii ya udhalimu? Jambo la kwanza, ni lazima uwe mtu uliye na mafungamano na Yesu Kristo ili uweze kuomba maombi ya kuwaangamiza waharibu na waangamizao. Na hapa namaanisha the wasters and the devourers. Roho ya angamizae. Kwa mfano, ninapogusa kitu kama roho ya buibui na vitu vingine, Inamaanisha ukiondoa mitego yake, ukaondoa utando wake, na yeye mwenyewe kama bado yupo, maana yake atajenga tena mitego mingine. Kwa hivyo kila namna ya roho ya aharibuye, roho ya walao, roho ya wanaoangamiza, ni lazima upewe uwezo, upewe mamlaka itokayo juu, ambayo iko juu ya vyote, iangamize waangamizao, na ndipo pumziko lako litakuwa limethibitishwa kwa hakika. Kwa sura nyingine, hii huwa tunaita the offensive kind of spiritual warfare, kwa maana ya kwamba kama ukiwa uko ndani ya nyumba na milango imefungwa, nyoka aliye nje anaweza asikudhuru. Lakini wakati wowote mkiwa mmejisahau, mmeacha mlango uko wazi na nje kuna nyoka, pengine asiwe mmoja, huweza ikatokea mkawa mmejisahau, nyoka huyo akaingia ndani ya nyumba, na mwisho wa yote nyoka huyo anaweza kuwahi kitandani, anaweza kubana uvunguni, anaweza kubana kwenye kona ya nyumba na akaleta madhara. Lakini wakati ambapo mmetoka nje ukamuua huyo nyoka akawa hayupo, maisha yako yatakuwa yamebaki na utulivu wa kutosha, kwa sababu hata ikitokea watu wamesahau mlango ukawa wazi kwa masaa mengi na kwa muda ambao haikupasa mlango ufungwe, hakuna huyo nyoka wa kuingia. Hicho ndicho tunachokiita the offensive kind of warfare. Unapambana na adui katika malango ya adui huyo, ili kusiweko na adui wa kujihami tena. Jambo la pili, ukiwa na mafungamano na Yesu Kristo wa msalaba, Yesu Kristo wa wokovu, beba moto wa Roho Mtakatifu, beba moto wa Mungu. Acha Mungu akuweke katika tanuli ya moto wake, maana maisha yoyote ambayo ni vuguvugu au maisha yoyote ya mtu aliye baridi, Kristo amenena atamtapika mtu huyo. Na jambo la mwisho, itakupasa kuomba au kuombewa maombi ya kuchukua mateka kila aina ya ulaghai wa shetani unaosimama kinyume na ustawi wa maisha yako, yaani kile tunachokiita the satanic manipulation against your progress. Tazama Ezekiel sura ile ya 7 mstari wa 11, andiko tuliloanza nalo. Fimbo ya udhalimu imeinuka juu ya watu na juu ya vitu na juu ya utukufu. Na kwa sura hiyo, hii fimbo ya udhalimu inaweza ikafanikiwa kunapokuwako na manipulation. Manake mtu mwenyewe hana hata habari kwamba kuna fimbo ya udhalimu inampiga. Utatiwa moyo kuwa na juhudi katika kazi yako, hilo ni jambo lililo jema. Utatiwa moyo kuwa creative, uwe mbunifu na mtu mwenye skills, hilo ni jambo lililo jema. Lakini pata kutambua yale yanayotendeka yakathibitika katika ulimwengu wa roho tayari, hayo ndiyo yanayodhihirika na kuthibitika katika damu na nyama. Ni kwa sura hiyo, ustawi wako ukipewa uthibitisho wake katika roho, ustawi huo utathibitika katika damu na nyama. Ikiwa wewe unayeambatana nami, Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni furaha yangu saa hii kukuongoza katika maombi yatakayokuleta wewe kuwa miongoni mwa wana wa Mungu, uokolewe nawe ukapewe yale yote yaliyo pumziko la kutengwa na maisha ya fimbo ya udhalimu. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa kufuata baada ya maneno haya. Sema: E Bwana Yesu, Nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Naomba leo hii unioshe na kunitakasa kabisa, unifanye kuwa wako kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Damu ya Yesu ifutilie mbali kila kumbukumbu ya kila namna ya uovu wa maneno yangu, wa mawazo yangu na kwa matendo yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nakutukuza katika fursa hii ya nguvu katika neno. Kila aliyelia machozi kwa sababu fimbo ya udhalimu imemwinukia, leo hii saa hii na iwe mwisho wa fimbo hiyo, ikamate moto na iteketee katika jina la Yesu Kristo. Yeyote yule ambaye maisha yake yamepigwa, biashara yake imepigwa, uzao wake umepigwa, ufahamu wake umepigwa, kibali chake kimepigwa, utukufu wake umepigwa, ndoa yake imepigwa, imani yake imepigwa, kichwa chake kimepigwa. Wewe uliyegeuza umateka wa Sayuni, nao wakawa kama watu waotao ndoto, geuza Bwana, geuza, geuza umateka wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Umateka ule ugeuzwe. Ndiwe uliyegeuza umateka wa Ayubu, naye yale yote aliyopoteza alirejeshewa maradufu. Na kusihi e Bwana, fungu maradufu na limwangukie mteule huyu anayesimama pamoja nami katika nguvu katika neno. Fungu maradufu limuangukie saa hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako, kwa kuwa mkono wako wa milele umeyahimiza kwa kuyatenda haya. Shuhuda zake zitadumu kuwa fahari na utukufu kwa jina lako milele. Aliyoyapokea kuwa baraka hayataibwa, hayataharibiwa, hayataangamizwa kamwe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Hiki ni kipindi cha kwanza cha sehemu ya pili ya Fimbo ya Udhalimu haitainuka juu ya fungu la wenye haki. Tukutane tena katika Nguvu katika Neno kipindi kijacho, tunapoendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha pili cha mtiririko wa vipindi hivi vinane, tunapoikabili fimbo ya udhalimu. Hadi wakati mwingine wa Nguvu katika Neno, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.